Peuple congolais, mie ni Gloire Bagaya, activiste mu ville ya Goma. Kama tunakia fanya video leo ni kukia ona situation iko napita mwinchi yetu. Leo mingini yetu inakamatika. Masisi iko en otage, Lubero ndio usiseme, Nyiragongo usiseme, donc tusema territoire yetu yote iko mikono ya adui. Na gouvernement congolais inanyamaza kimya, inaendelea kujioccuper na vingine na shinda jioccuper na hii vita. Hatujue kama walishatupana. Tuko na banotable ya Nord Kivu, tuko na soi-disant ba Julien, Banzangi, Bamwisa, bote biko kule Kinshasa, bananyamaza kimya, mais banatuacha she tubakie mikono ya adui, abaone kama she tunaendelea kusouffrir huku. Ministre wa Intérieur Jacquemain Shabani, kwenu jana kulikamatika, unasema nini? Mpaka saa hii unanyamaza kimya Kinshasa, unabakia kunafanya na wewe nako maambiance yako, hakuna kusema se kama uone kama gisi wa ndugu yako wanasouffrir. Vraiment hii hatutanyamaza kimya, hatutanyamaza kimya. Shi peke tunataji prendre en charge kuona kama tunakia kutana kama nyi wote mko complice ya hii vita iko napitikana mwa Nord Kivu. C'est inconcevable. Kila siku ennemi aende kuwa na avance na munaleta maforce ya kila aina, hakuna changement yoyote. Mulileta force ya kwanza hapa ilikuwa EAC, ilikuwa ndio jouer jeu ennemi. Munaleta tena ingine force hapa ya SADC. SADC haina bilan mpaka sasa hatuye kama SADC kunafanya nini, na wakia kucirculer mu vile mu mahoteli za cher, hakuna vile kunafanya. Barume muko hapa, soi-disant bale ba MONUSCO muko hapa, mais nchi yetu inaendelea kukamatika. Hatujue kama mlipia tu pora mali hapa, hakuna vile kufanya hapa. Tuko na état de siège là, on n'en parle pas, hatujue tuseme nini. C'est pourquoi à partir ya saa hii tuna lancer ma force zote zezi hapa, mwende mulancer ma offensive juu ya M23. Musipofanya vile, tuko nasema kila siku kama mkongomani yeye peke hata mwanga damu yake juu ya hii budongo yetu irudie fasi yake, mais munaendelea kubakia hapa. Shie peuple tuko na mobiliser kuanzia kwa notable tiko ma force zote zenye ziko hapa, watoke tubakie shi peke, tuye kama tutaendelea kujipigania shie peke, paske tunaona kama hatuna viongozi. Felix Tshisekedi, tunakupatia confiance siku za kutosha, kila siku kwatwambia la moindre escarmouche, bakiua mkongomani moya utalancer vite, mais usha nyamaza, constitution ndio inakuwa hasa priorité kwako. Vraiment trop c'est trop, tunachoka na mauaji. Ingeta.